Kuosha kwa utuyo mahaba.
Acha wewe, piga kazi kwanza, mapenzi baadaye, achana na kina Chioma.
Mbona uko hapa?
Tunadaiwa ada, hatuwezi kwenda shule.
Lakini ulitakiwa kunisalimia kwanza, mtoto wangu.
Wewe mwambie mtoto kwamba hauna hela.
Kusumbuana. Eh? Kama ulikuwa uwezi, kulikuwa kuna haja gani ya kunisumbua sasa?
Hiyo unaichukua unatafuna kwa meno. Ng'ata sana, ng'ata sana, kata, alafu unapuliza matiti, nasema basi.
Mimi napenda kujua Noma, kwa nini Noma?
Noma kama nilivyotambulisha, Noma ni ile hali ya kushtuka kutokana na tukio ambalo linalokukuta, na mshtuko huu unatokana na aina ya visa ambavyo tumevielezea ndani ya tamthilia yetu, kwa sababu tumeongelea mambo ambayo yapo katika jamii yetu sasa hivi, ambapo Noma kuna wahusika wakuu wa kiume wanne, ambapo mhusika mkuu wa kwanza yeye ana changamoto ya nguvu za kiume. Ukiangalia sasa hivi unaona madawa mengi ya nguvu za kiume yanauzwa mtandaoni huko na mitaani. Mhusika wa pili yeye ameyumba kiuchumi, kwa hiyo familia inaendeshwa na mke wake. Kwa hiyo anapitia manyanyaso yale kwa mke wake kutokana yeye hana fedha ya kuendesha katika familia yake. Kuhusiana na Kombolela, kwanza nawapongeza kwa namna ambavyo wanavyofanya vizuri, lakini pia ushindani umepatikana. Kwa hiyo Watanzania wategemee kitu kizuri kutoka Noma, na inawezekana ikawa kizuri zaidi ya kile ambacho wamekizoea.
Okay. Noma nayo tofauti gani na tamthilia zingine ambazo ziko sasa hivi?
Kama nilivyotambulisha, utofauti wa visa, mambo ambayo tumeongelea kwa production, yani humu ndani ukiangalia wasanii Noma, production Noma, mavazi Noma, kila kitu ndani ni Noma.
Juzi nimeona kuna trending ya watu wakijisifia sana kwamba mimi nishafanya hivi, nishafanya hivi. Watu mbalimbali kwa mkijisifia. Wewe ulipata tuzo ya ZIFF kama best actor mwaka huu hapa 2025.
Of the year, naam, naam.
Sijaona ukitumia nafasi hiyo kama kujisifia kwamba wewe ndio best actor
Kwa sababu hakuna haja ya kujisifia. Kila kitu kinaongea chenyewe. Mimi niko kwenye game muda mrefu, niliyoyafanya makubwa, nimeinspire wengi. Mimi ni legend now. Mpaka leo unaniona niko na watoto hawa, hawajaanza na mimi hao. Lakini niko nao na kula nao sambamba, na ukiniangalia kwenye TV hunioni kama mimi ni mzee, unaniona niko nao sawa. Wanatakiwa waheshimu hilo. Huyo ni Mungu, sio mimi. Huyo ni Mungu. Bro, mimi sizeeki. So mimi ni Mungu bro. Sio unanielewa bro? Actually duniani kila mtu na starehe yake. Watu wanapenda magari, watu wanapenda mandege, wapo wanapenda raba, watu wanapenda masuti. Kwa hiyo mimi nimeamua kupenda wanawake and that's enough man. Yeah, ndo utajiri wangu.
Mwambie yule binti ambaye sasa hivi tayari Hemedi yuko kwenye mahusiano alafu alikuwa anatamani apate hiyo nafasi. Ukizingatia pia kuna mabinti ambao tayari ushawaposti hata wengine wakisema kwamba wanatamani wakukabidhi hata bikra yao na nini. Wale sasa unawaambia nini?
Mimi nawaambia samahani sana, nimechukuliwa alafu napendwa sana. Sasa hivi sitaki demu. Nilikuwa naye ananitosha, kwa hiyo umri wangu pia nilipofika mengi nimefanya. Kwa hiyo sasa hivi ni utulivu, nakandwa, nabembelezwa, naambiwa baba amka, nenda kafanye kazi. Kwa najikuta mwenyewe nakuwa motivated na mapenzi ambayo nayapitia. Shout out sana kwako mama, anajijua huko alipo. Ududu ni mwingi bwana. Ndugu zangu, mimi naomba niwaache, nawapenda sana. Aga siku hizi wananiita unyani.